Uhali gani mpenzi mtazamaji wa BVP, na matumaini kabisa kwamba uko salama na umeamka na afya tele. Basi na kama hauko vizuri, basi endelea kumwomba Mwenyezi Mungu, maana yeye ndiye dokta wa madokta, atakujalia afya njema. Leo ni siku nyingine tena, tarehe 12 mwezi wa 5 2020, tukikutana tena hapa katika swala lile la habari kemkem kubwa kubwa za magazeti zinazojiri hapa nchini na nje ya nchi. Kumbuka uko na mimi Senko aka Jogoo Falasi Mweupe ambaye nakuletea katika uchambuzi wa magazeti Tanzania, na leo tutakuwa na magazeti kemkem hapa ambayo yanapatikana nchini Tanzania, tukikusomea habari kurasa za mbele na kurasa za nyuma ili uweze kupata kinachojiri katika michezo pamoja na siasa. Basi tukianza katika gazeti la Mwana Sport tunasema Edo achambua umri wa Yondani Nyoni. Ili kata kiu ya michezo na burudani nasema Luis Chama wapangua usajili wa Simba. Bodi ya wachezaji wote wapimwe. Auda ajipigia pande mwenyewe Madridi. Mke Kakolanya huyu thubutu. Azam Yanga Undava. Hapa tunasema umemuona boxer. Umemuona boxer. Alafu tukishuka hapa chini tunasema Simba Sport jasho litawatoka hapa. Tukishuka chini katika gazeti la Mwana Sport upande wa nyuma tunasema pisha njia. Wenger asema Ronaldo Messi kwisha, sasa ni zamu ya Mbappe. Hatari sana hii katika swala la michezo. Alafu tukishuka chini Nipashe tunasema mpaka Tanzania na Zanzibar, mpaka Tanzania na Zanzibar wafungwa madai ya corona. Chadema yatimua wabunge wanne wakaidi. Alafu tukishuka hapa tunasema mmoja avuliwa nyadhifa 11 watakiwa kujieleza, Ndugai awatetea. Endelea ukurasa wa pili. Tukishuka hapa chini tunasema aweka watoto rehani kukomboa ng'ombe wake. Sukari kizungumkuti, serikali kutoa tamko leo balaa corona. Tukishuka hapa chini tunasema katika gazeti la michezo tunasema Pik hatuonani na Messi mazoezini. Miraji atamani ligi irejee Simba. Tukishuka hapa chini tunasema ukweli wa mnyeto, usajili Simba Yanga, mbio za Yeremea Msimbazi, uongozi Coastal Union waanika zinapokwama ni. Endelea kusoma hapo mpenzi mtazamaji, utapata habari kemkem katika gazeti hilo. Tukishuka chini ya habari leo Afrika, tunasema kwamba spika waliofukuzwa Chadema hawatopoteza ubunge baada ya serikali ya Zambia kufunga mpaka wa Tunduma. Watanzania wachapa kazi. Tanzania Rwanda kukuza vyama Ulaya kuanzia leo. Jinsi ya kujikinga na corona, virusi vya corona, hiyo ni tahadhari. Mwandishi wa habari dereva kotini, tuhuma za utekaji nyara. Lukuvi ubabaishaji, alaghai umekomeshwa ardhi. Ulaghai umekomeshwa ardhi. Tukuja katika gazeti hapa la michezo tunasema watano mbaloni kwa kuua punda milia, ukurasa wa 20. Balozi Idi akemea migogoro ya ardhi, ukurasa wa 16. Tunasema Dilunga ataka kudondoka Simba. Dilunga ataka kuondoka Simba. Koe aipa uhakika Kenya. Rais Lion afungiwa miezi 6. Tukishuka chini katika gazeti la Majira hapa habari ndogo tunasema wafanyabiashara 600 waigomea manispaa ya Ubungo kuondoka, ukurasa wa pili. Gazeti huru la kila siku hili linasema kwamba katika habari ndogo tunasema mbunge CCM kuendelea kusota gerezani, ukurasa wa 3 huu. Tunasema serikali yatenga bilioni 600 kulipa madeni ya watumishi, ukurasa wa 4. Watanzania watakiwa kuchangamkia nyumba ya NSSF. Alafu tunasema Chadema yawafukuza wabunge wake wanne. Tukishuka chini hapa tunasema mama wenzake watatu watuhumiwa kuua mtoto. Kamati ya viongozi wa dini wajitosa sakata la sukari.
Hatari sana. Katika gazeti hili la Majira tunasema Shime ateta na makocha timu ya wanawake. Shime ateta na tena ateta na makocha wanawake, okay. Tunasema rasmi ligi kuu Uingereza kuendelea Juni mosi. Tukishuka chini uchaguzi mkuu hapa katika habari ndogo ndogo tunasema Agustino Mrema avuliwa uwaziri akizungumza bungeni atikisa uchaguzi 1995 ukurasa wa 8. Tutasema habari za uchumi, Wizara ya Maliasili na mikakati kuokoa sekta ya utalii nchini, ukurasa wa 4. Katika gazeti la Mwananchi Tanzania linasema Chadema yatimua wabunge wanne. Ni uamuzi wa kamati kuu kwa kukiuka maelekezo kudhihirisha chama wao wajibu mapigo ya spika. Ndugai asema atawalinda waendelee kuchapa kazi. Tukishuka chini hapa tunasema zuio la mipaka ya Zambia Kenya la zua tafrani. Ofisi ya ardhi kila mkoa badala ya kanda, ukurasa wa 2. Mwananchi michezo tunasema binti wa macho ndani ya timu ngumi za dunia. Tukishuka hapa chini tunasema kwamba wachezaji wote kupimwa corona. Katika gazeti la Jiji tunasema mbunge Mwambe afunguka mazito. Chadema ya wafukuza wabunge wanne, wenzao 11. Yupo Lwakatare Silinde na Salasini na Komu. Mnyika asema azimio la kamati kuu CCM. Alafu tunasema wabunge wengine 11 wawekwa kikangoni. Nchambi anyimwa dhamana kesi yake Mei 25. Tukishuka chini hapa Dr. Migiro ampongeza JPM kuikabili corona. Katika gazeti la michezo tunasema giza dili la Peltei kutua Arsenal ndani. Yanga ya mtoa hofu Lamine, okay. ZFF ligi itachezwa bila matatizo. Katika gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu Jumanne linasema Chadema yafukuza wabunge wanne kwa kuhudhuria bunge, wenye wavunja ukimya watoa neno spika Ndugai awataka wasiwe na wasiwasi, ukurasa wa 4. Mabaraza ya ardhi sasa kuwa chini ya mahakama. Tukishuka hapa chini tusema gazeti la Mtanzania michezo, Barnaba kufunga ndoa hivi karibuni, ukurasa wa 21. Email abadili gia angani, aja na mbinu mpya ya mazoezi. Tukishuka hapa chini tunasema Liverpool kumtakia kitanzi Sadio Mane. Liverpool kumtia kitanzi kumlazi mpenzi msikilizaji, Liverpool kumtia kitanzi Sadio Mane. Tukishuka chini sauti ya watu Tanzania daima, habari ndogo ndogo tunasema LHRC yatoa msaada wa vifaa kinga vya corona, ukurasa wa 5. Ukurasa wa 5 nadhani. Wana CCM wafurika kesi ya Nchambi ikiahirishwa, ukurasa wa 18. Pondamali aiburuza Yanga TFF, ukurasa wa 24. Wamekatwa. Tunasema kamati kuu ya Chadema yatimua wabunge wanne kwa madai ya usaliti. Tukirudi chini hapa tunasema kesi mauaji ya Dr. Mvungi kuwa na mashahidi 33. Ndugai ana nini na Mbowe? Tunasema habari kuu hapa tunasema alaumiwa muda mwingi kumshambulia bungeni. Awabeba tena wabunge waliotimuliwa Chadema.
Askofu akerwa kuadimika sukari madukani. Sauti ya watu tunasema Tanzania daima. Katika ukurasa wa 24 michezo. Mimi Masi hajawahi kupata stress ya penzi. Pondamali aiburuza Yanga TFF. Ninza Alfani amuomba radhi Dewji. Kaka tuna chati ya Rostam kununua ventilator tatu. Ventilator tatu. Bwana usipime. Tunasema hapa wanafunzi kupimwa ujauzito shule zitakazofunguliwa. Bashe awatangazia kiama waliotafuna mkopo ushirika. Uhuru Media Group, Uhuru ndani ya EPA. Tukishuka chini hapa tunasema udhibiti mkali visiwa 289 kuzuia uhalifu magendo ya. Tukishuka hapa chini tunasema kata madaktari wapya wapewa wiki 2 kuripoti vituoni. Masharti ya umiliki, maadili, maabara ya ardhi, hati za kimila. Zote hizi unazipata katika gazeti hili. Tukishuka chini tunasema wafanyabiashara 43 mbaroni kwa kuuza sukari bei ya juu. Hii inaonyesha kwamba jinsi gani tulivyo vichwa maji na vichwa vigumu sana kuelewa maagizo yanayotolewa na serikali. Katika ukurasa huu ndivyo inavyosema, wafanyabiashara 43 mbaroni kwa kuuza sukari bei ya juu. Tukishuka hapa chini tunasema Magul amkubali Rashford. Tunasema hapa JJ watoti kuzikwa leo, mwaka ambao beki huyo raia wa Ghana aliyesajiliwa na klabu hiyo ya Jangwani. Yanga yampiga kitanzi Lamin. Tunashuka hapa chini tunasema Miquissone atoka kivingine Simba. Tunakuja chini hapa katika gazeti la Echo tunasema Vodacom support 80.9 PC jump in full years in Minsk. COVID shuts down Magema. Gold mining miners ordered to covered. Tunashuka chini hapa tunasema business leader COVID-19 should it learn of after. Yeah, Zambia closes its border on northern Tanzania, who instructed staff to cease work. Michezo giza diri la peti kuzuia Arsenal. Katika gazeti la michezo la jiji hili linasema Yanga yamtoa hofu Lamine. ZFF ligi litachezwa bila matatizo. Litacheza bila matatizo. The Echo Sports hapa linasema Langani winner will defeat well at Liverpool. Kompany Van DJ Dijk is best over EPL Central Backer. Tukishuka hapa chini tena basi mpenzi mtazamaji, basi sina tena la ziada katika kusomaji wa magazeti katika siku ya leo ya Jumanne tarehe 12. Kumbuka ulikuwa na mimi Senko aka Jogoo Farasi Mweupe, ila tu kumbuka kusubscribe katika TV yako ya online BVP. Big up sana kwa wewe ulioweza kupata nafasi ya kutusikiliza na kufuatilia magazeti, habari kemkem tulizoweza kukuletea katika magazeti haya yanayopatikana nchini Tanzania. Basi wako wakinifu katika ujenzi wa taifa la Tanzania. Kumbuka kujikinga na corona, maana corona ipo na inaua. Vaa barakoa, nawa mara kwa mara ili tuweze kujenga taifa letu. Asante na nashukuru sana kwa kutusikiliza.